What is up, my lovely people? It's me, your homegirl here, Kate, and welcome to another episode of Shujaaz Connect. Tuko na a great, great show lined up for you guys, but before that, nataka ku thank all my fans who tuned in for last week's show. Tulikuwa na show ingine tena noma. Tulikuwa na dem anaitwa Brenda Jones, aka Mama President Kingston. Manzi alituchapia story yake, venye alikuwa anaharassiwa, venye aliweza kutoka kwa hiyo harassment, venye aliovercome, venye akaenda therapy. Na pia bado kama unapitia vitu kama hizo za rape ama harassment, unaweza go to our page at pale Instagram at Brenda Jones uweze kumchapia ndio aweze kuhelp. Usikuwa unapitia whatever you're going through right now alone. Try and seek help. Hiyo ndio kitu nashindanga nimeambia kila mtu. Uko unapitia crisis yoyote, try and seek help. Don't forget namba yangu ni ile 0775533117, 0775533117. Unaweza nichapia ukianza na the hashtag Cs. Hiyo text ni free of charge, haulipishi ndio yoyote. Nichapie kama kuna crisis yote. Pia don't forget unaweza nichapia, unaweza enda pia kwa page zetu pale Instagram, Facebook, Twitter at DJ Boy. Don't forget pia tuko na channel yetu ya YouTube, unaweza tune in huko, ushare, like and subscribe so that huwezi miss any of our fun fun videos that we do. Leo tuko na celeb, sio celeb. Nakwambia huyu mtu alinipeleka na mutaratara. She was my first friend. Actually, she has been my first friend when I joined TRHK. Amekuwa akiniharass. Unasema forced labor nimepitia, useme manual labor nimepitia. Huyu msichana amenikula kichwa, sikunikula. Yeye ndio alimuonesha mutaratara ya the real house helps of Kawangware. She is none other than Njambi. Yay! Bro, hey, a minute.
Hello, hata umechoma picha bro. Ah, umechoma.
Hey, bro, nimekuhata.
Ah, hata mimi nimekuhata mazee. Eish, sijakuona miezi 2, naona nikaa sijakuona miaka 2.
I know, nakwambia udem manze tulikuwa hivi. Unasema firifiri tulikuwa hivi. Mabros, mabros. But hey man, nimeamua saa hii hata nimlete aweze kutuchapia story yake, atuambie more about what she does, ni nini inamuinspire kwa life yake.
Right.
Na pia tuko na topic yetu ya leo, na pia anaweza maybe tuchapia, kutubongesha, kutuambia more about topic yetu ya leo. Before to join topic, Njambi, hebu tuambie na huyu Njambi anakuanga nani? Wacha venye watu wanatuonanga kwa The Real Househelps of Kawangware. Wewe ni nani hasa?
Njambi is a mom. I'm a mom of 3.
Watu wajui.
Watu wengi hawajui, by the way. I'm an introvert and an extrovert. Zote mbili. Nasikiaga inaitwa ambivert, zote mbili. But I think I'm more of an introvert. I love music, napenda kukaa kwa hao, by the way. Mi ni mshy ka kitu kingine. Hata sahi natete. By the way, sahi na sweat. Sahi na mi ni mshy kupindukia sana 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 sana. Na funny thing, but when you get to know me, I talk a lot. I talk too much. That's the downside of it all. Ama namna gani?
Wewe, unakumbuka nimesema forced labor bro? Ni ile forced labor umenifanyia TRHK, mimi siwezi ongea hadi by the way.
Wait, hata sijamaliza kusema mi napenda reggae, mi ni demu wa reggae.
No,
Yes. I bleed reggae, I eat reggae, I sleep reggae. Yes, na light yangu imelost.
hai. Ooh.
Nipewe, okay. Unaniona? Light yangu imelost.
Make tu, tunaweza bonga tu.
Oh, sawa, unaniona? Wacha nitengeneze hii light. One second niitane. Darren! Perks of being a mom. Darren, nisaidie hiyo charger, hiyo cable. Yeah, perks of being a mom. Unatumana tu, hata hakuna haja nisonge.
No, wanakuja wote.
Yes, it does not happen by the way, but unajua hizi malight hazikuagi lights ni 100%.
Yeah, true. Anyway, apart from being a mom, apart from TRHK, ni nini ingine unafanyanga?
But mi ni businesswoman, nauzanga bales za mtumba, nauzanga, nichajie light pale, iweke tu hapo.
Yeah.
Nauzanga bales za mtumba, so kama unataka bales za mtumba, hit me up. I'm also a YouTuber. You can check our channel, inaitwa Young Blended Family pale, ama Awiti Njambi. So yeah, I'm a businesswoman and a YouTuber. I also do content creation.
I also do content creation. I create content for brands. Najitanga social media influencer. Hapo unaniona sawa? Usizime.
Kabisa. Okay.
Iko sawa sasa. Aya, mnaweza enda. Lani yote yangu imekuja. Bye bye bye. Yeah, eh? Okay. Chukua hiyo. Huyu kumtoa hapa karibu na mamake itakuwa noma. Yes.
Shida.
So, aya, Darren, funga mlango. Thank you so much. Thank you for your cooperation. Yeah, I call my, sorry for that. It's being a mom. I call myself a social media influencer. Even ndo nasikia siku hizi tunajiita.
Kabisa kabisa. Anyway, tuko
Kama
na topic yetu ya leo yenye tunataka kuongelea yenye ni effects ya crisis kwa relationship. Last week tulikuwa tunaongelelea venye utaweza jijenga after umepitia crisis. Na this week sasa tunaongelelea effects ya crisis kwa relationship. Wacha kwanza tuanze na definition ya ukiwa kwa relationship. Unawezaje ita crisis? Bro, wewe unaweza define aje crisis kwa relationship?
Mi crisis inakujianga mali kwanza unajipata unapigwa. Mi kwanza mahali popote kuna domestic violence mazee, hiyo ndio crisis kubwa sana sana. Sasa hiyo ndio naweza sema crisis bigi sana, because me I don't advocate for women being beaten. Kama unataka kupimana nguvu, pimana na wanaume wenzako, achana na bibi yako, achana na demu yako. Because inakuwaga so sad kupata msee ni yani chali, yani uko na kadem hata hujatoa mahari, haujui kwao, haujui mamake anaitwa nani, na bado unapiga huo dem. Haifai kwa hivyo. So mi crisis yangu kubwa yu kwa domestic violence, man. Usipige dem ya wenyewe tafadhali. Juu mimi husema mi ukinipiga kie naye tunaonana tu hivi, tunamalizana tu.
Tupimane sisi wote nguvu hivi.
Hata mi naweza kuwa mwanaume. Kitu ingine, another crisis yu kujia kitu inaitwa infidelity.
Sasa
But venye nasikia siku hizi mnasema hii ni Nairobi, hakunanga mtu wa mtu. Mi najanga kuna mtu wa mtu. So I think infidelity imekuwa so praised that watu hawaonangi ni kama ni crisis. Watu hawakumbukangi kuna kuwaga na kitu inaitwa HIV. Like people are living so carelessly siku hizi. It's sad, by the way. It's very sad. So that's another crisis. Crisis ingine ni kitu inaitwa trust. Oh, simu. Simu ya mpenzi wako achana nayo, ni sumu, achana nayo. Hiyo pia ni crisis big sana. You know, leave your partner's phone alone. Achana tu nayo. Kama hutaki kufaint, achana na hiyo simu kabisa kabisa kabisa. Those are the top 3 crises. Hizi zingine zinawaga tu vitu ndogo ndogo, by the way. Hizi vitu zingine zinawaga tu vitu za kupita juu juu. Oh, amagi smart. Oh, ananuka jasho. Oh, anaachaga socks pale.
Oh, anafanya sijui hii, oh, anaongelesha nani?
Hizo ni vitu, hizo zinakuwaga tu vitu ndogo ndogo, but crisis kubwa inakuwaga violence na nini na infidelity. But kumke pia violence si lazima ikuwe ngumi ati unapiga ngumi. Kuna kuwaga hadi na ile mental violence. Mazee mse anakutorment mentally, you feel like, I don't know, it's just too much. And hii, no offense, msinibash nini nini, but mental violence hukuja sana na madem. Cause hapa madem hii walipewa. Hii, ha, la, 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 la. Oh, you're a useless man. Oh, you can't do this like this one. Oh, mbona, you know, you una hurt huu mwanaume mentally, mentally, mentally. And no offense again, no offense. I think that is why siku hizi kuna kuwaga na so many cases ya a man killing the wife and the kids, cause umetorment huu msee, yani unafanya huu mwanaume afeel ako ndogo, unaona? So haikujangi only physical, it's also mental. Yeah, so violence kwa relationship hiyo. Mi hata sijuangi crisis zingine kwa relationship kama hiyo. Hiyo ni bigi. Vitu twingine tunakuwaga tu vitu vidogo. Oh, you don't take me for lunch. Ah, hata kibanda ni lunch.
True, but unajua pia unafai kudate mtu mwenye unajua unafai kudate ligi yako bro. Unajua huwezi date mtu mwenye anaendanga Kempinski na una expect bado uweze kukeep up na yeye. Unaona? So kama unataka kukeep up na yeye ni either umtreat venye anafaa ama udrop out.
Exactly. But
Usi ati
there's usually this amazing feeling ya kudate mtu mwenye ako outside your league. Unataka kuniambia wewe hujai date chali mwenye ako out of your league mbaya mpaka unajiulizanga huu unafanya nini na yeye yani?
Wewe ukumbuki Onyi wewe, niliulizwa niliona nini surely.
Ah, really? Onyini kwa script, mimi naongea in real life.
Oh, hadi wa leo mama yangu aliniuliza niliona nini kwa Onyi aki.
Ah, ajui ni script. Eh, ajui.
Mamangu anajuaga hii kitu inakuanga real life, real life. Hata akaniambia na kwani haunaga yani taste. Nikasema unajua roho ikipenda, imependa, unajua.
But then again, unajua venye umesema kudate msee mwenye ni wa ligi yako pia inakujanga na macrisis mob, unaona? Ndio maana mnapata wasi wanakosanaga, sijui wamemadana, cause huyu ana ask so much na uwezi mpatie hiyo kenye anauliza. Date mtu mwenye mko level moja.
Yeah.
Kama mimi siwezi uliza, siwezi pata na msee na ana gari nimuulize mbona udrive, nataka udrive leo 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 na nimekupata hauna. It makes sense. Yeah.
I make
Pia wanaume wanaitishaga too much kwa dem, unaona? Dem maybe hayuko ready kupata mtoi, ushampressure pata mtoi sahi. No, maybe I want to make my own money, I want to get my own things going and then have a baby. Yeah, so date msee mwenye kuelewana, mnaelewana, mnaendanisha.
Na pia communication, mtu wangu, unajua huwezi date mtu na una expect ajue kila kitu, unaona?
Exactly.
Hii story ni kukaa chini na kuongea. Unajua kaa siko ready na kuchapia tu bro, mimi siko ready sahi. Itabidi umechill ama ukanyage bigibigi ukiendanga.
But kuna kitu mi husema, kuna kitu hata mi huambia mabeshte wangu maboy, kaa kuna kitu walinyimwa ni ability to communicate. I think when God was making man, the male people, alisahau ku add communication kwa kila kitu. They are terrible at communicating.
Sisemi ati wote, mi sisemi ati wote hawacommunicate.
Ndio maana nasema no offense, mimi sina ubaya, naongea out of experience. Unaona, out of experience. Unaambia mtu kitu mara tatu na bado mara nne bado anafanya tu kenye tu umemwambia usifanye.
Usifanye.
Yeah, but communication is also a major thing.
Surely.
They say a relationship is made up of trust, communication, and understanding.
Yes.
Love is never enough.
Very true.
Mi hata nasikiaga wasa akisema, "Oh, we are in love." I'm like, love is never enough. Love in a relationship is never enough. Kama mna communication, kama mna trust, kama muunderstandiani, that's not a relationship.
Ni kweli, ni kweli.
Mapenzi, anything. Yes, I told you naongeanga mob. Mi hata tunaweza jipata tunaongea hapa mpaka 11.
Ah, bro, mi nishakuzoea. Wewe unadhani kwa nini wewe ni besti wangu? Ni kitu nimeshazoea. Huyu dem ananipigianga story, anaweza ongea hadi next week. Anyway, back to the show again. Njambi, imagine wewe umekaa tu hivi dakika 2. Habi ameamua sasa aende bafu aoge, ameacha hapo simu yake. Katext kakaingia tu kaka pop up hapo juu hapo kwa screen saver. Last night was amazing. Kai. Oi.
He, hata nguvu imeisha.
Hi bro. Wewe unaanza aje hii story? Hii story unaweza ianza aje bro?
Okay, the downside of me, my weakness, I am violent, I am dramatic, and I am crazy.
Hallelujah.
So
This is the only person.
hakutakuwa na hiyo time yenye unataka kuniambia ati, "Oh no babe, ah, ni wrong." The damage will already have been done. Yani that's nitakuwa nimepiga kelele, nimepiga nduru huku, "Ah, ndio huyu nishachukua nguo zake, nimepack, namwambia enda, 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 enda. Mi husema I think after I've acted. Mi ni wao mademu. I act and then I react.
And then think later.
That's the worst. Yes. But mi ni dramatic. So drama yenye naweza anguka huku, wacha tu. But mi hujaribu sana. I love my life. I love my peace. So I try so hard. Hata simu ilie mara 100, siwezi chukua hiyo simu. Hata text ziingie zile titi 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 titi, unajua venye zinaingianga mingi, siwezi guza hiyo simu because I love my life and I love my peace. Yes. I love, yeah.
Peace of mind.
So Like I said, wachaneni na simu za partner wenyu.
Lakini unajua sasa surely mbona tuko in a relationship basi kama unanifanyia hizi matendo surely? Si basi uachane na mimi.
By the hiyo ni swali ingine mi uliza sana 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 sana. Mbona uko in a relationship na mimi kama hujamaliza
Kufanya hizo ma story hizo za unadu like
mademu, mbona mimi unataka kusettle down na mimi? Settle down, tosheka, maliza, pitia wote wenye unataka, all sizes. When you feel you are satisfied, you are done with that life, now settle down. Usifanye mtoto wa wenyewe, usifanye msichana, okay, wacha niseme watoto juu pia madem, sitasema wanaume ndio wabaya, juu pia mademu wanawaga wabaya. So nataka nasema usifanye mtoto wenyewe akufe na stress kwa sababu ya juu wewe hautaki kutosheka. Yes.
True, true, true. Very
Jimalize, maliza raha yako, maliza tamaa yako, and then tafuta mtoto wenyewe usettle. Yes.
kweli. Juu hakuna haja ya ucheze mtoto wenyewe manzi.
No.
Ni haja gani ya kushinda tumefichiana simu? Unajua he makes sense. Kama una settle down, ni uniambie kama tutakuwa friends with benefit, uniambie mara ya kwanza, uache kunibeba ndogo bro.
Thank you. That's another thing. By the way, let me tell you something. Mi kitambo, before ni settle down, I used to be those chicks mwenye ukiniambia unanitaka, mi nilikuwa naulizanga swali nne: unanitaka kaa dem yako? Nilikuwa nauliza unataka relationship, friends with benefits, one night stand, ama unataka, yani mi niambie before tuanze kudanganyana, unaona?
Bas. Usinibebe kama mtoto ati juu unaona mimi ni msofti ama kitu yote ama umeona weakness una take advantage.
Exactly. Alafu the worst thing ni ati wase wengi husema mi hufikiria kama mi hubehave kama mwanaume, mi hufikiria sana kama mwanaume. But hiyo ni save cause sitakagi kujipata kwa situation yenye siwezi jitoa. So before tuanze anything, tell me what you want. Na madem, you, pia nyinyi, kuwa na hiyo, usiogope mtu, muulize, "Eh bro, unasema unanidai, unanitaka kaa nani? Unataka nikuje niende mama ama unataka aje?" You know? Yeah. Kwange ukijua kwenye una your lane, you should know your lane.
Uliza. True, true, bro, true.
Before ufulie msee nguo, alafu ufulie msee nguo kila weekend, alafu unapata Saturday moja anakwambia, "By the way, I'm getting married."
Usibebe ufala. Usibebe ufala.
Hey, we utalia, ukonde, usikonde.
Bro,
Yeah,
shida.
Poleni, life ina misbehave, ndio maana ina flicker flicker, ina flicker flicker, but ni shida ya inaitwaje?
Yali hakuna shida, borako tunakuona na tunakusikia, hamna neno, hamna neno.
Mtandao. Yes.
Anyway, crisis ingine, unajua kuna zile ma crisis zenye tunapitianga. Unajua utu ni tule tudogo before tuendele zile major major zenye sasa tunaweza ongelelea, ndo uweze at least watu wenye wanapitia vitu kama hizi wa understand kitu inaitwa lens na wewe. Kuna kitu inaitwa lens na wewe unafai kujua the difference between the both of them so that usikuwe kwa situation yenye unabebwa kama mtoto, kama mjinga. Anyway, for example sasa unajua sasa yenye umetuambia sasa hiyo sasa ni ka crisis kadogo. Hii crisis ingine ni mnachapa hii mechi vizuri, unani understand bro? Ninachapa hiyo, mnachapa hiyo mechi, si ndio bro? Usisahau wewe ndio huo unabuy hizi contraceptives ma CD, wewe ndio huo unabuy, sawa bro?
Naelewa.
Ukaamka tu siku moja ukaangalia ukapata packet imebaki moja na uliacha nne. Bro, unaanzanga wapi hapo?
Advantage ni alitumia protection. That's the advantage. Hapo kuna advantage hapo. But kitu ya hiyo ni red flag. No, nimesema advantage. Disadvantage hiyo ni red flag. Toka, enda na usiangalie nyuma.
Iende.
Do not, because once a cheater, always a cheater. Hata akupigia magoti akwambie, "Babe, I'm sorry." Men are not like us women. When I tell you I'm sorry, itaisha na niishe. Hadi hiyo communication iishe. Kuna kitu tulikuwa tunasema juzi na best yangu, kwa sema women love with their hearts, men love with their head, hiyo huko chini.
The moment a man amefika hivyo alale, achane, akitoka juu yako alale, anakuaga, "Shit, nimefanya." That's when he starts reason.
True. True, bro.
The moment you find your person is cheating, just acha tu na yeye. Mtu asikwambie ati the grass is never greener on the other side. No, that's a lie. Kwanza kuna advice yenye tunapewagwa ati hakunaga mahali kuzuri. Zi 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 zi. Mi naaminingi the moment you cheat on me, unakwaga umeni disrespect to a certain place. Yani naonanga betrayed na feeling I'm betrayed, nimekosewa heshima. Kwanza heshima ni heshima. As much as utaniambia, "No, dem anakujua na kurespect." No, if you respect me, you wouldn't be
True.
why those things with other people? So the moment a man cheats on you, yani hiyo respect inakuwaga imekufa. Mi kwanza, mimi mali una cheat, respect inashukaga, trust inashuka. Na venye nimesema, hakunanga relationship bila trust. So what's the point of kukaga na msee every time akichelewa kukuja, mind yako isha drift?
Exactly, kako na
Every time ako kwa phone amegeuka, mind yako isha drift. Yani you're never in peace. So why you with a person who is not giving you any peace? It doesn't really make sense. It does not.
True.
Yeah, they say go where you feel alive. Yeah. Uniambi siku hizi nimekuwa sense, niko na manini.
Unaona umekuwa kanzora siku hizi, unaongea na kila mtu, unawaambia ukweli. Anyway. Sasa once in a while unajua vitu kaa hizi zi happen za cheating. Take for example cheating, si ndio? Huyo msee maybe alianguka, maybe ni shetani. Unajua sisi kama madem, akwambie, "Oh, ni shetani, oh, kuna vitu zenye zili happen, hakuwa anajisikia, hakuwa anajielewa." Maybe saa hii ndio anakam kurealize, manze, udem, huu ndio dem, huyu dem nataka kukaa na yeye sasa. Sasa hebu niulize, surely ni kumsamehe, utamsamehe ama murudiane ama una step, bro?
Ndio nimesema utamsamehe, but it will never be the same. Never. Once trust imebrekiwa, imebrekiwa. Mnaweza kaa hata 10 years but au trust mtu. Anytime anakwambia niko nani na nani, ushaanza kushuku. Ushajipata sijui umeka. Kuna vitu nasikiaga mademu weka sijui app fulani ati unaweza trace mtu wako nini nini, unaona? So una go an extra mile of going crazy because of something you could have avoided. Unajipata wewe akikwambia ako na maboys, ushashuku, zi uko na maboys. Na kuna siku ingine nilikuwa naambia Hazi, men make women go crazy and then wanaanza kusema huyu dem anakuwaga chizi, na ni wewe ulinifanya nikuwe chizi. The moment
Na ni wewe ndio niko hivi.
Ati?
Na nasema na ni wewe ndio ulifanya nikakuwa hivi juu ya venye una nini actions zako.
Hey, so mahali popote trust inabrekiwa, as much as mtapendana, mtry kumend, hiyo trust haitairudi the same. It never goes back to being the same. It does not.
So what's the solution to that?
Hapo sasa unajua mimi nilikuwa wacha nikwambie, mimi mahali popote watu wamejifunika kwa blanketi moja, mimi hiyo advice hata umwambie achana na yeye, wacha wacha huyo wacha, ah ah.
Utaambiwa wewe ndio ulifanya wakosane, ukafanya nini? You are the devil himself.
Hiyo watu wawili, mambo ya watu wawili. So it's your heart, ni roho yako. Wewe ukiona unaweza msamehe na mtrustiane, that's good for you. But for me, the moment you cheat on me, you break me. Una breaking self esteem because unafanya nifikirie, am I not good enough? Am I not fit enough? Am I not, you know? So and then there's, mi na insist na trust.
Kweli.
Trust kila time unaona akiangalia dem ushafikiria, oh, ako na huyu, oh, anataka huyu. Mi hiyo peace, mi napenda peace of mind. I love my peace of mind sana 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 sana. So for me, I willing to go back. It doesn't matter how many years we've been together. It doesn't matter what we've built. It doesn't matter where we are. But the moment you break that, it's done. Yeah. For me, that's for me. Hiyo ni yangu. Hiyo sija advice msi. Hiyo ni mimi nasema tu.
Ni wewe tu out of a personal level ama ni aje, bro?
From a personal level. Yani, yeah.
From a personal level. Kitu umepitia ni kitu yenye unajua kenye inakuuma.
Ni kitu nimepitia, by the ni kitu nimepitia. No, there's a time nilikuwa na date msee, so alianza kucheat. So mimi being, you know, me being juu mi ni feminist, mi naamini whatever a man can do, I can do better. So see, I also started cheating, but it didn't end well. It didn't end well. It end terrible. Ili end vibaya sana. That's why I'm saying when it figures a point, you can't do this more, just leave. Yeah, end a peace. Juu mi ilienda vibaya sana. Si tulili
Hey, yako ni mbaya bro. We. Yaani wewe ukasema wewe una cheat sasa wewe acha nikuonyeshe venye kunaendanga huku. Tit for tat.
Wacha nikuonyesha kenye ulikuwa unatafuta huko nje, wacha nikuonyesha hata mi naweza fanya, mi naweza tafuta sasa vizuri.
Yeah.
Na uambiwe. Kwanza I made sure he knew I was doing that, because I was broken. I was totally, totally. Nilikuwa namwambia he was the love of my life. So I was shattered. Yani, yeah. Na inakuja
Manze bro, ukipenda. Sisi madem shida yetu inakuanga moja. Tukipenda tumependa bro, inakuanga tunakuanga na a lot of attachment issues. Unashindwa huu msee umekaa na yeye for like a whole year, a whole inaweza ikuwa what time, lakini huu msee umeinvest na yeye, umeamua saa hii utakuwa serious.
ala
Alafu akufanyia kitu kama hiyo bro. Unaanzaje sasa bro hata?
una break.
Unapata nguvu.
Una break, nakwambia.
Oh, iza bro, iza jo bro. Nilikuwa nasema sisi madem tunakuanga na shida moja ni attachment issues. Ukipenda mtu bro, umependa na roho yako yote. Hadi unashindangwa ku let go haraka.
Hiyo ndio ubaya ya madem. Hiyo ndio ubaya ya madem. Tunapendanga, mimi naambianga madem si upenda kiujinga. Yani we love with all our mind, with all our head. Hatupatagi hiyo space ya kuthink. You're not thinking. When a woman loves, my friend, anapendanga bila kureason. Una reasoning after mmeachana nao msee uko zile za wa yenyewe hapana. Hapo ndio sasa unaangalianga unajiuliza, guy, hii ndio kitu nilikuwa na date. Hii ndio kitu nilikuwa nalilia. Yaani una jam.
Aki.
Hatuonangi, madem hawaonangi, but hiyo inakuwaga weakness yetu na tunai accept.
True.
But I think we are beginning to become wiser. Sai naona mademu wanakuwa a little bit wiser. Yeah. Siku hizi wanatumia hii, wanatumia akili.
True.
Yes.
Kula pia watu wanakula. Anyway, back to the show again. Bro, hebu nikuulize, do inaweza affect relationship? Inaweza kuwa kama crisis kwa relationship?
Nini yo?
Do.
Pesa, yes. Ndio maana tumesema, ndio maana tumetoka tu kusema sahi sahi. Date your own class. Unaona?
I thought love is blind. Love cannot see such things.
Mtakula mapenzi. Mtalipa rent na mapenzi. Mtaenda kuambia landi, oh tunapendana, chukua love. Hiyo mapenzi inaleta chakula kwa meza. Kama mko na watoto, hiyo love inanunua diapers. I said love is never enough. Let nobody fool you. Let nobody tell you anything. Love will never be enough. Unajua, if okay, kwa do mi sitakagi kusema, sitakagi kupatia kusema wanaume ndio wanafaa kufanya everything. Siku hizi si ka kitambo. A woman is going to school, a woman is working. So if you're in that position ya kusaidia mtu wako, natumia mtu kwa sababu si kila mtu hapa ameolewa, una get, kuna watu wana date. If you're in a position msee wako sahii unajua, hey, mwezi uko kwa kona na mko ka date, shika bill, unaona? Mwezi mko kwa kona na mnaishi na mtu wako, ama watu lipa rent ama mgawane nusu nusu. No, it doesn't, yani
Haiumi.
ngumu kumsaidia, because mtakuwa, when you leave a man to do everything, manze, the weight of the man, usisahau maybe huu msee watu wao pia wanamtegemea, so ni wewe yeye.
Haita wewe unaishi hapo.
Ndio maana nasikiaga vibaya sana. No offense, do not bash me guy, msinitukane, nasema tu. Ndio maana nasikiaga vibaya sana kuona, for example, msee wa mjengo mazee ametoka hapo kupiga hard labor, yeah? Anatumia dem so tatu, anamza so tatu ni nini, inanisaidia na nini? Una get, it hurts.
It really, really hurts sana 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 sana. Na kama wewe ni dem na una understand situation ya chali yako, my friend, usimpe pressure. Some things are not permanent. Kama mambo ya do ikwagi permanent, mambo ya pesa ikwagi permanent.
Uko
Unaweza kuwa unamdharau sahi, lakini kesho, oh, atakuwa anakumwagilia maji kwa barabara na gari.
Wallahi na gari.
Saa hizo ako na inaitagwa aje, my dream car. Saa hiyo ako na G-Wagon. Sasa unamwambia, "Guy, babe, oh, babe, namna gani?"
Na missed you what?
Sana.
What? Hmm?
Situation ya do haifai kukua kitu ya crisis kwa relationship, unaona? Na mi husema na wanaume munisikie na munisikie vizuri sana. Dem anakutaka na anakupenda, haezi kula fare yako. Yeye hata anajitolea kwa mfuko kuja kukuona. Msikie vizuri vizuri. Dem anakupenda, anakutambua na amesema ni wewe, akulagi fare. Wenye wanakulaga fare ni wenye wanasema, "Ah, huyu sioni future na yeye."
Hakuli free. Acha ni waste time, ni pass time.
Yeah, we have time. And then women, if you want a man who is working, who is earning 6, 7 figures, who is driving sijui ya what, build your own company. Yes, I said what I said. Build your own company and employ him. Wacheni kupatia watoto wetu pressure, my friend.
Wanaume mnaupea pressure ya nini? Ati oh, nataka hii, nataka hii, sijui. Si uende ufanye kazi wewe.
What?
Ukitaka ujinunulie.
Sa hiyo msee anaishi kwa hao maybe ya 5,000, my friend. Wewe unamwambia unataka amfanya saa zingine I'm doing poa. Oh, my hair is 3000. Na saa hizo maybe analipwa mshahara ya 10,000. Sasa atakula nini akikupatia hiyo yote? Hiyo mwezi atasurvive na nini? Yeah, sometimes.
Tunakwambia wewe, ukidate msee, una date ligi yako bro.
Thanks you. Na then msisahau pia mtapata watoto. Unajua mi husema karma is a bitch. The world is a cycle. Whatever you are doing to someone's son, that is the same thing mtu atafanyia your son. You know, the same thing you are doing to someone's daughter, it's the same thing that will happen to your daughter. Msisahau hivi. Whenever you want to treat someone badly, think about the future. Fikiria utazaa mtoi. Najua. Think. Yeah. Wait.
Kweli, ni very true.
Yes. Yeah. Speech.
Anyway,
Come into my bedroom.
unaona hivyo ndio naishi hapo, ndio castle what? Hapo ni red, inaitwaje? Penye
Usichome, usichome bro. Usichome. Nataka kuweka simu kwa charger but na karibia karibia. Usichome. Juu wewe nataka kuzoea, wewe unaweza choma hadi kesho wewe.
Sawa. Bro, mimi siwezi kutemea. Si unajua wewe, unajua venye post labor umenifanyia TRHK wewe. No one can stop me, bro. Wewe. Anyway, my people, if you're tuning in now, don't forget this is Shujaaz Connect. It's Crisis Show. Na tuko na dem ule mrealest, cutest, dramatic. Udem ni mloud, ni mdem mfiti sana, amekuwa besti wangu from back then, tangu ni join TRHK, alijoin way before me.
I hope unaniona.
Amekuwa
Light yangu imekataa kuwaka. I hope unaniona.
nakucheki bro, nakucheki.
I hope light yangu imekataa kuwaka. Imekataa. No, I can't work like this.
You can't work under pressure. Anyway, so amekuwa akini nakwambia amekuwa akinikula kichwa, amenifundisha, amenionyesha life man, amekuwa besti wangu tangu back then. Amenitrain, udem amenitrain bro. Huyu amekuwa we.
Hebu cheki, before tuendelee na show. The first time nilimeet Udem, man, naona ka point niko hi, akaniambia, cheki maze, mimi nasikiaga Kiswahili. Niko what just happened? What changed? Ati hi, namwambia hi, ananiambia maze, nasikiaga Kiswahili by the way.
Unakumbuka bro, unakumbuka ile show yenye tulichapanga? Kuna time tulichapanga show ingine hapo ilikuwa inaitwaje? Kuna show tulichapanga back then.
Hivi.
We oh, hivi hivi.
Hivi hivi. Ilikuwa hivi.
Hivi hivi bro, nimekumbuka. Manze, si tulikuwa wagero kwa hiyo show.
Wewe ndio ulikuwa mgeto, but ndio maana nakupenda, unakuwaga we tuendelee na show msee. Bro, tuendelee na show.
Anyway, Anyway, so udem anaitwa Njambi na ni wa TRHK. Amekuwa akifanya show fiti sana, ako na YouTube channel na anataka maybe mnaweza tune in muweze at least ku share, like na subscribe to her YouTube channel. So YouTube channel inaitwaje, bro?
Young Blended Family.
Kabisa. Young Blended Family. So this is a few clips of what she does in TRHK. Wacha tuchapiane sasa, acha tu show venye Kenya anaduingi.
Sijakwambia. Sema light kuniibisha mbele ya watu wa nani. Light. Light. Na shoot. Niko live.
Haya basi, haya basi, hiyo ndo kitu anafanyanga, anatukoroga pale TRHK, yani Real Housewives of Kawangware. Amekuwa besti wangu, amekuwa akini help, amekuwa akini harass, forced labor zote zote, amekuwa akinichapia manze, but she's doing a really good job. Bro, unachapanga hiyo Kikuyu huko hadi watu waamini. Yani hakuna mwenye anaweza amini unaweza chapa hivyo Kikuyu, bro.
Hadi
Uko na Kikuyu ndani yako yenye inaongeanga tu hivi.
Basi mimi ni Msapere.
Watu hawajuangi hivyo, wanadhaningi Njambi tu ni character.
Guy, walai mi ni Mkikuyu, born and raised in Gachie, Kihara. Watu wa G-Town, watu wa 108, yo, hello, yes.
Bro, Uthiru number 9 huko.
Okay. Si Uthiru, nimesema Kihara.
Oh, yeah, oh, sorry, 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 bro. Anyway, as we finish up our show manze, imefika matime manze. Lakini show ina nice, mimi hata kuenda bro, nasikia tu kubonga bonga.
Kaende, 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 tusimalize.
Kaende kaende bro, kaende kaende. Anyway, nimepata text sahi kwa page ile yetu ya Facebook. Kuna dem anaitwa Sylvia amesema akona ball na Charlie anadai kumtoka, hajashow msee yoyote, hata anaogopa kushow maparo wake juu maparo wake ni wasee wa strict sana, na anaogopa anaweza wachuja kwa keja kwa sababu anaishi na maparo wake. Bro, hebu muadvice man. Hapa sasa ndio unaweza advice. Udem maybe ako, ujue udem maybe ako between 19 hapo 20, hajapita hata 22.
Okay.
Unaweza.
Ikikujanga story kaa hii ya kuadvise msee story ya ball, Baba Reina anashangaa form niko live Facebook. Sorry. Okay, see like as in, okay, salimiana ni kitu inaitwa Shujaa. Inaitwa Shujaa Connect.
Yes, Alina.
Haya, Baba Rain, vipi?
Yeah. Mambo.
Poa sana. Najua unanijua, hata mimi nakujua.
Unanijulia wapi?
Niko live.
Yeah.
Niko live. Cha bro.
Yes, sir. Baba.
Wa
Mambo. Mambo.
Yeah, working from home, shida.
Sijui kama mshaikuwa na guest kama huyo anapigiwa kelele hivi. So ikikujanga ni story ya kuadvise msee na story ya ball inakuwaga ngumu cause wa. Hey, hebu rudia hiyo swali tena.
Dem ako na ball na chali anadai kumruka bro, si ndio? Akiwa anataka kumruka Anasema hawezi chapia mamake na hawezi chapia mamake, hawezi chapia maparo wake, kwa sababu akichapia maparo wake shida itaingia bro, kwa sababu anaweza chujwa kwa hiyo keja. So anaomba maybe kama celeb unaweza muadvise aje bro?
Okay, mi nikiwa na ball ya term, babe utanifungia mlango. Nikiwa na ball ya term, I was in such a situation like, but for me the guy akutoroka, actually alikuwa so supportive. But shida ilikuwa inakuja kwa my parents, they were strict, very strict. So nilikuwa nashangaa nitadu, nitafanyaje, nitaanzaje kuambia. But mi naambianga, I think hata nishai kuambia, mi mzae wangu ni kaa Idi Amin, like yeye na Idi Amin same WhatsApp. You can understand how strict he was.
Same.
So for me nilitoa guts, nikaambia uchali, ni aje itabidi uende uambie kina mother ulinipatia mimba. Si akaenda akaambia kina mam, akaambia mam, hata kuambia mzae. So tulienda like in June, July, August, my dad called me. He's like, you know what, you're not my daughter anymore. Like at this stage, like don't even, hata usisemangi uko na mzazi, wazazi. In fact, nimekuban kwa hii hao. In fact, inaitagwaje hiyo kukataliwa na wazazi? Kizungu imeisha kwa kichwa. Nimekudisown. In fact, I've disowned you. But it ilini hurt. I was so hurt, but ilikuwa imefika point, huyu mtoi alikuwa already 8 months kwa ball, kwa tumbo. So singetoa, una understand, imefika place like huwezi toa mtoi. But funny thing, venye nilipata mtoi June, venye nilipata mtoi wangu term, mzee wangu, my dad was the first person to call me. To ask me, hi, have you got our child? Yeah. Is it a boy or a girl? Yeah. So I'm sending you some cash. Have you cleared the bill? Like, he was the first person. So ukifikiria ati maybe watakuwa wa strict, maybe they'll even wataangalia hii situation in another way. But the one thing you have to do, you as umepata mtoi ukiwa shule, mpata mtoi, lea mtoi. After mtoi ameshamaliza kunyonya, rudi shule, do your best. Peter, my friend, show them this thing was not a setback. That's the only thing I can tell you. Uonyeshe hii si ati nimerudishwa nyuma, si ati huyu mtu nilikuwa ni wa disappoint. Do not disappoint them. Because mimi na feeling mtu wangu alikuja na blessings mob, alikam na blessings za TRHK. Because ile time nilijua niko na ball ndio TRHK ilichukuliwa na KTN. So my child was my blessing. And I'm so sure ni watu wengi sana wanasemanga hivyo. So ameniambia naitwa Sylvia. Sylvia, wewe ukifikiria like your world is ending, your world is just beginning. That child should be everything to you, everything. Wanasemanga mtu huyu kuja na sahani yake, sahani yake, si sahani, sahani yake, like it's ni time yake. So God does not give you something that you cannot handle. That's one thing you should. God does not put you in a situation that he knows you cannot handle. So see, vitu ndogo ndogo, by the way, utapata stress, by the way, acha nisikudanganye. But at the end of the day, your mom will never, ever, ever, ever kwambia ati juu umepata ball. No, your mom, mama ya mtu ni kila kitu. Hata nakuwa emotional. By the way, if you feel like always ongea na msee, talk to your mom. Your mom knows best. Your mom will listen. Your mom will hold your hand. Mamako ndio atakuja hosi, ndio atakupeleka clinic, mamako ndio atachange huo mtu hii diaper tu ukishamzaa. Mamako ndio atakuwa anaenda kuhustle na make sure mtu amepata maziwa. Mimi nakuwa emotional, tuache hii story. So usiwahi feel like juu umepata ball maisha yako imeisha. Zi. But again, at this age, tafadhali, kuna contraceptives, kuna condoms. If a man cannot use a condom on you, I don't know what you're doing with that man. Find you a man who takes care of you. Mwenye anajua uko shule bado, lazima umalize shule. Mtu akwambia mimi sipendangi condom. That naweza censor, that's not a man. Sawa? That's not a man. A real man understands you have to finish school. You're not yet ready to be a mom. You're not yet ready to be a wife. You get? Because me by the way, mniambie venye mimi mnataka kuniambia, but me believe a woman below 20, actually, if you're both below 25 years old, you're not yet ready. You're not yet ready. Hamko ready. Wacheni kukimbishana na life. Contraceptives ni if you feel like you're sexually active, Go to your nearest hospital clinic, mwambie me I'm sexually active, tell me which is the best family planning I should be using. Talk to your man. Kama hutaki family planning, mwambie, hey, mazee mi buda, kama hutumii condom na mimi msee, tuachane, because I need msee kukustopisha life. Na you know, a man's life never stops. The moment you as a woman you get pregnant, a man's life never stops. Ataendelea na shule, ataendelea kuishi maisha yake, ataendelea kwenda out, ataendelea kuhustle. And guess what? He'll marry a younger woman than you, a prettier woman than you. Na wewe anakwambiaje alikuacha na mtu huyu, and then what? Use your common sense. A man that tells you to me, babe, me sijui tumejuana, tutumie condom. No. Basi mwambie pia aende apate inaitwa vasectomy ama ni nini? Yeah.
Eh?
Any yeah, about you. I don't know what you're doing with that man. A real man understands you're not yet ready. You're not yet ready. Yeah.
True.
Na msiwe fikiria ati na madem, unajua pia madem wanakuwaga na ile tabia ati nikipata bole huyu mwanaume sijui atakaa na mimi. Ulisikia wapi?
Ulioni
Utalia kwa choo. A child can never and will never keep a man. Never ever. Never. Yeah, boom. Okay, tuendelee.
hapo sana. As we finalize our show manzi, time manzi bro, zinaenda
But unaona hiyo swali ya madem napataga hizo maswali mob sana kwa DM. So unapata mtu anakuambia mi I feel like I'm not yet ready and nataka kutoa mtu. Mi namwambianga mi siwezi, hakuna mtoto anaweza kumikia hiyo decision ya either to keep a child or not to keep a child. That's your own decision, by the way. That's your own decision. Mtu usiwe uliza mtu niweke mtu huyu ama nimweke. Hiyo ni decision yako. Kama una feel the pros are higher than the cons. You know. Yeah.
Who to refuse now?
Eh?
Bro, ni kizungu human style. Mimi kama nani nikatae? Okay, let's just go back to the show.
Yeah, because I tell you, because hata huo mse mwenye anakuambia, huo mse mwenye unaenda kuuliza advice kama niweke mtu ama nisiweke mtu huyu.
Anyway.
First of all, huo mtu hatakuwa hapo hivyo kukuletea diaper, hatakuwa hapo kuona ukisuffer, by the way, hatakuwa hapo kuuliza mtu ika ako na maziwa ama na maziwa. The moment you get pregnant, you even lose friends, by the way. You lose friends. Because wanakuonanga saa hiyo uko kwa ligi moja na yeye. Uko 22, mabeshte wako anataka kwenda hare, wewe una change diaper.
Wow.
Ni beshte mgani anataka kuwa na mtoto 22? Ni hare atakula ama ni wewe atakusaidia kulea mtu wewe? Fikiria mazee, before you open your legs, think, you know.
Very true, very true, bro. True story.
And you also unajua kuna hadi hizi stuff ati mtu story za P2. Hiyo siku ingine tutaongea hiyo story ya P2, si ndio? Time.
Ah, bro, malizia tu, finalize tu. Finalize, finalize.
Story unasikiga msizoee P2 cause inakujanga inakupatia inakufanya womb yako ifail. Unapataga uko 19, like unakunywanga P2 for so long, imejaa kwa womb. The time you want to get pregnant, you can't get pregnant. Why? Because your womb is already clogged. Unashangaa ni kwa nini sipati mtoi? Kumbe ni wewe ulikuwa una misuse hizo ma P2. It's an emergency pill. Emergency pill. Msizoee hizo stuff. Ndio nimesema kama uko sexually active, kuna family planning za maana. Kama uko na chali mpoa, tumieni condom. Hii kitu si sabuni, haiendangi mahali. Na believe you me, young women, believe you me, that man that you're going crazy about, that man you want to go over and beyond with, believe you me, 10 years from now, you won't be with that man. 5 years from now, you won't be with that man.
Nafia umenitouch. Umenishika goro hapo ukiongelelea hizo story. Anyway,
Waga hivyo
bro manze, acha tu finalize hiyo sasa. Unawezaje help wasee wenye wanapitia crisis situations kama hizi? For example, venye tulikuwa tunaongelelea cheating, name all of it, ikuwe ni crisis ama msee mwenye ako mentally not okay. What advice can you give them?
Wacha nianze kwa hapo mentally okay. Mimi nakuaga nasemanga hivi openly. Me I suffer from depression. Mi ni wale wasi kitu kidogo tu kini stress, mazee nashikwa na depression ka kitu mbaya. So what I do for myself in order not to kujipata nafikiria mob. First of all, bangi haitakusaidia, pombe haitakusaidia.
Sleeping with different men and different women, it won't help. What helps you calm down ni music. Unaona mimi nikiwa in that state na feel niko overwhelmed. The moment nimeka earphones, nimeka reggae zangu, I feel like something inanitoka. And taking a walk. Normalize taking a walk. Tembea tu kidogo, ona hata venye inakuaga, cheka cheka na wasee, unajua, but do not drown your sorrows kwa pombe. By the way, it even makes worse. Because mi nilikuwaga hivyo, mi nilikuwa wale si nikiwa na stress na kunywa, but asubuhi nikiamka the same same stress, sasa naongezewa na stress times 2, nataka kwenda kunywa tena. It does not help. It makes matters worse. Matters worse. So if you're going through depression, things are not permanent. Things in this life, see, vitu hazikuwagi permanent. Kwa ile situation yenye uko sahi, si hiyo situation utakuwa in 6 months. So life is never that serious. Na I'm so sure the reason as to, watu wengi hupatwa na depression juu ya story ya job, mapenzi, familia na hiyo kitu na masomo pia masomo. Normalize talking to your parents. Like I said, your mom, mama yako ndio mtu wa maana sana kwa hii dunia. Your mom will never let you down. Your mom will never gossip you. Your mom will never not want to hear your pain. So if you unajua kuna wase wengine they don't have moms and poleni sana. But if you don't have a mom, just find someone you can trust. Patana na ule mse. Usikue na wale mabeshte. Ukimwambia hivi hivi, ukimwambia hivi niko na depression, kesho anaenda kutangaza. By the way. Unajua pia kuna there are friends who are wanangojanga downfall yako. But if you have a mom, normalize talking. Juu mi sikuwa msee wa kuongea na watu. Ati nikiwa na shida naongea na wasee. Mi nilikuwa najifungia. So normalize talking to people. Mi hata mi husema hata ukipata na mwenda azimu, kaa hapo chini na yeye, mwambie shida zako zote. Hata understand, hata kutangaza, hata kutoa. Yeye atakuwa tu atakucheka tu na yeye anajua unacheka nini. Hata kama mwambie jo, mimi kuna kitu inaniuma. Normalize talking. The more you talk, the more you feel away of your something inatoka. Your yes, inaisha.
Kwa roho yako. Very true.
I say, mimi
Haya bro. Nataka tumalizie na kitu ingine inaitwa ni kitu tumeintroduce, ni mimi nimeintroduce, nataka tufanye tu haraka haraka tu.
nasema
I hope Baba Reina yuko hapo, si ndio? Yuko hapo.
Ameenda kula.
Oh, sawa. Si hata kusikia, si ndio? Tusichome bro, tusichome.
Sawa.
Tuko na quick fire questions. Hizi ni maswali zimetoka kwa fans wetu.
All right.
Tuliposta Monday tukauliza ni nini wanaweza taka kuuliza. So swali ya kwanza ni hii. Ni celeb mgani unacrushia saa hii? Na usishout, Baba Reina usisikie.
Nyashinski.
Nyashinski, woi Nyashinski. Woi Nyashinski si yako na mudu.
Sakaja. Na Sakaja. Sakaja ni celeb.
Utafika ligi hiyo. Haleluya.
Mi lakini hata Baba Reina anajuanga mimi Nyashinski.
Haleluya.
Woi. Jesus. Wacha tu.
Najua lyrics zake zote unaimbanga nyimbo zake zote.
Zote. By the way, kila siku, by the way, kila weekend tunaekaga tu ngoma za Nyash kwa hii nyumba.
Ni obsession, ni obsession penye imefika.
Yeah.
Anyway, hii ni swali lingine enye hivi nimeambiwa hata mimi nikastuka. Mkikuwa hiyo mechi, mnachapa mechi vizuri, alafu CD zikaisha. Mechi inaachika hapo hapo ama no one can stop reggae?
Ah, no one can stop reggae. Hadi 90th minute. Hadi usikie, hadi hivi, no one can stop reggae. Itaisha 5 a.m. in the morning. Kaende, kaende.
Kaende, kaende.
Mpaka sasa leo utasikia blister.
Hi bro, wewe manager wako penye yako haki anakutafuta saa hii na simu.
Ah, no one can stop reggae. Yes.
Anyway, my guys, man.
Imefika time lazima tuambie deuces, goodbye. Next time, same place, same time, next week, man. Don't forget page ni ile ya DJ Boy pale Facebook, Instagram, Twitter and YouTube, so that do not forget to like any of our pages and share with us your story so that tunaweza kuchapiana. Kama ni crisis yote unapitia, unaweza tuchapia ndo tuweze kushare, uweze kushare na sisi ndo tuweze kukusaidia. Usifeel uko peke yako in all of this. Namba ni ile ile 0775 533 117, 0775 533 117. Tumekuwa na a great, great time manze. Njambi, thank you, thank you so much, man. Thank you for sharing with us your story. Imekuwa
Nimejibamba.
Pia mimi nimejibamba kabisa. Kabisa kabisa. Anyway, thank you so much, man. Tunaweza cheza one more clip of your show and what you do, na unaweza finalize, unaweza tuambia final remarks sahi, maybe mafans wanakusikia huku nje, unaweza taka kuambia nini?
Let's take care of ourselves physically, mentally, spiritually. Let's take care of ourselves. And no situation is permanent. Put God first.
True.
Everything you do, whatever it is, relationship, job, put God first. Mahali kuko na God, you can never go wrong. Yeah.
True, very true. As venye Njambi amewambia, no situation is permanent. So trust in God, pia work hard. Na kama unataka mwanaume mwenye anapata 7 digit figure, hivi ndio quote by quote, umuandike, utafute kampuni yako na umuandike. Todo huko hakuna mtu anaweza kupea pesa kama hiyo. Unaona?
You will not stress our sons.
Utasumbua wanaume huku nje hapa mtu.
Ujaambia wanaume na wanaume, if you are looking, please, if you are looking for a wife material, tafadhali rarua shati yako, tengeneza hiyo material, because women want to study. Wanawake wanataka kusoma, wanawake wanataka kutafuta kazi. Wacha kustress mtoto wa wenyewe na oh, kuja ni kuoe, oh, usifanye kazi, oh, umtese kwa nyumba. No, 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 no. And then find dating
No. Umesikia from the horse's mouth.
Na mdate ligi yenyu tafadhali, to avoid so many stress za life. Date someone mnaendanisha.
Wewe ukitaka wife material, urarue shati yako na uishone, utakuwa na material yako. Anyway, my guys, thank you so much for the guys who have tuned in to our show. Manze, it's been real, it's been great. Same time, same place next week. Wacha tucheze clip moja ya the one and only Njambi in the building. Same place, same time, next week, Thursday at 8:30 p.m. Peace.
Ati ni nini my son amefanya? Akifanya na
Sema ndio hiyo kwa kiti. Alikuwa anaenda hivi. Dim. Na kwa floor dum. Aki ameanguka na mguu.
Simu yangu, bundles zangu zimeisha, so I think nitaleave.
Situmie.
Acha nilivyo nini. Kita nini.